Nilijua utaniuliza kuhusu Trace Awards.
Kwamba hamkushirikishwa ama?
Zanzibar tumeshirikishwa kama Zanzibar, na ndio maana wanaliona jambo linafanyika siku ya leo katika maeneo ya Matemwe katika hoteli ya Dhamora. Hiyo tayari ni ushiriki kama Zanzibar. Lakini mbili, sisi kama Baraza la Sanaa tumeshirikishwa kupitia kamati ya uandaaji, kamati ya ndani ambayo tumekuwa na wajumbe kadhaa kutoka idara mbalimbali za serikali, lakini zikiongozwa na Mheshimiwa Soraga ambaye kwa sasa katika kipindi hichi ambapo Trace zinafanyika yeye pia ndo kaimu wa Wizara ya Habari. Kwa hiyo sisi Baraza la Sanaa tumeendelea kutoa maelekezo na taratibu zetu jinsi gani shughuli za sanaa na muziki, sheria zinaongoza nini, zinataka nini, kanuni zetu zinatuelekeza nini. Kwa hiyo waandaaji wale tuliwapitisha katika maeneo hayo na taratibu. Swala la ushiriki wa wasanii wetu Zanzibar ni jambo ambalo nafikiri mwanzo lilitangazwa siku ya ilipofanyika ile press ya awali ya mwanzo iliyozungumzia kwamba Trace Awards itafanyika Zanzibar. Sisi Baraza la Sanaa kupitia kamati ile ya maandalizi tuliahidiwa kwamba kutakuwa kuna ushiriki wa moja kwa moja wa wasanii wa Zanzibar, lakini kwa ambao wataingia katika vigezo na masharti yale ambayo yamewekwa.
Kwa maana hiyo hakuna hata msanii mmoja ambaye ameingia kwenye hivyo vigezo na masharti ambayo yamewekwa wa Zanzibar wote.
Unajua lile jambo ni kubwa, jambo la kimataifa. Karibuni wasanii 35 kutoka nchi mbalimbali duniani, sio Tanzania au sio Zanzibar, nasema duniani wata perform, ambao nao upatikanaji wake kulikuwa kuna mchakato mkubwa. Wengi wanaweza kusema hawakufanikiwa kwa sababu ya vigezo vilivyokuwa wenyewe katika tuzo hizi. Na sisi Zanzibar tulitoa fursa hiyo, tuliipata na tukaichangamkia. Tulipendekeza baadhi ya majina ya wasanii ambao wangeweza kuingia katika mchakato, lakini kwa bahati mbaya vigezo vile inawezekana kwamba sisemi hawakuwa navyo na moja kwa moja, lakini inawezekana kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, kwa sababu unapomchukua msanii wa Zanzibar unamweka sawa na msanii mwingine duniani, alafu unasema kwamba yupi atapita kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye Trace Awards.
Hauoni kama hiyo ni nafasi pia ya serikali na nyinyi watu wa Baraza la Sanaa kuwapigania baada ya kuona labda vigezo hawana, mkaforce japo hata msanii mmoja, kwa sababu jambo linafanyika Zanzibar?
Na swala la kumwomba mwandaji wa jambo kama hili kwamba nataka msanii wa Zanzibar ashiriki, lakini kama unavyojua mwandaji haandai yeye sometime, wakati mwingine yeye kama yeye. Katika kuandaa mambo kama haya kuna uratibu wa mambo mengi, kuna sponsorship. Sponsor pia anaweza akakupa masharti, sio? Unaona, unaenda kufanya Zanzibar, lakini misingi yangu mimi ili nifanye jambo hili pamoja na wewe, vigezo vyangu ni hivi, ili nikuunge mkono. Sasa wakati mwingine mwandaji naye anakuwa na vitu nyuma vinamkwaza kuona kwamba ombi lako linashindwa kukubalika kwa sababu tu ni ombi la kawaida. Mwandaji sio Juma, mwandaji sio Baraza la Sanaa. Trace Awards tunazifahamu ni tuzo za aina gani ndani ya ulimwengu, sio tuzo ambazo pengine lese ni rahisi rahisi hivi. Lese ni tuzo za kawaida, ni tuzo ambazo za mfano. Kwa maana yake hata ushiriki wake hauchukuliwi kwamba ni ushiriki uwe wa kawaida, kwamba tu wewe ni msanii kutoka Zanzibar eti uingie kwa sababu ya Zanzibar.
Ndio nikasema kwa maana hiyo Zanzibar hatuna msanii,
Unaingia hamna.
kwa sababu kama tunaye msanii, na kwa nini wanashindwa kutoa hata msanii mmoja wa kuweza kushiriki pale? Amekosa vigezo. Kwa maana hiyo tunapiga tu kelele Zanzibar bado hatuna wasanii, ama tuache mziki tushughulikie mambo mengine.
Tuna wasanii wengi, tuna wasanii wazuri, naendelea kusema tena, ambao wana viwango ambavyo unaweza kusema wakati mwingine vinaweza kuingia kwenye ushindani, lakini inawezekana kwamba hapa leo kakosa mtu ushindani kwa sababu ya kigezo kimoja kinaweza katokea. Kesho yake huwezi jua hicho ambacho leo kakosa, kesho akashinda.
Wito wako ni upi kwa wasanii wote baada ya hili lilotokea kuweza kukosa hata msanii mmoja kwenye Trace?
Watumie jukwaa hili, watumie jukwaa la Trace Awards kujifunza zaidi na kujiendeleza, kwa sababu wasanii 35 ambao wamebahatika kuperform, maana yake sisi kama Zanzibar tuna namna ya kuona jinsi gani tutajifunza kupitia wasanii wale, lakini pia nchi zao walizotoka. Kuna nchi mbalimbali wametoka, kwa jinsi gani tuone kwamba wasanii walioshiriki katika nchi zao wanafanya nini, ili na sisi wewe tayari tuweza kusoma kuona kwamba na wao wanatupa vitu ambavyo au tunaweza kuchukua vitu kutoka kwao, kwa kweli vitaendeleza hatua zetu za kuendeleza sanaa. Ni wasihi sana wasanii kwa kwanza kwa watulivu, kwa sababu nasema lese mwaka huu au pengine katika hili mtu akubahatika, hatujui mwakani litakuja nini. Kwa hiyo lengo ni kuendelea kujipanga, lengo ni kujiimarisha, kuona kwamba zikitokea fursa kama hizi basi ni kweli wao ni watu ambao wamekidhi vigezo. Kukosa leo sio kukosa kesho, imani yangu. Unaweza nikaja kama hili ukajikuta mtu unapata wala hukutegemea, na mambo haya ndio yanapokuwa.
Na niseme tu kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa, si ndani ya Zanzibar tu, hata huko katika wasanii ambao wamebahatika kuja. Kwa kweli mchuano ulikuwa ni mzito, na kwa utaratibu ule uko ndani kidogo hauna nafasi sana kueleza hapa hadharani, lakini vile vigezo ukiviangalia, basi ni kweli tuna kazi na tuna safari kubwa katika kukuza sanaa nchini.
Shukrani sana.